Vipi? Hii TV unapeleka wapi?
Blaza, wewe kama nani unaniuliza kama hiyo kitu?
We. Hivi ujiulize kwa nini mpaka nimefikia kufungua geti na ingia humu ndani afu bado unaniuliza hilo swali. Nimekuuliza hii TV unaipeleka wapi?
Kwanza hebu ilete kwanza TV.
Sikia, nimekwambia.
Kuna blaza huko ndani ndo amenipa hiyo TV.
Alafu ushauri wa bure. Sijui unanielewa?
Kuna blaza ndani hapo ndo kanipa hiyo.
Wewe nisikilize mimi. Ushauri wa bure. Ondoka sasa hivi. Maana polisi wako njiani wakuja. Huu unaofanyika hapa wizi. Fanya uondoke sasa hivi. Sina mambo mengi.
Wewe mimi ujue nimekupa ujue. Alafu unapochukua TV.
Hivi umenielewa au? Hebu ondoka. Ondoka. Kuna nini? Wewe mwanamke. Mbona unakusanya vitu vyangu unaondoka navyo? Hivi huyu mwanamke ni mshenzi? Alafu kijana ni nani? Eh? Mke wangu. Yaani mimi kukuamini kote, kukuthamini kote, hiki nini ambacho unanionyesha? Wewe kijana, wewe kijana unapata ujasiri gani wa kuingia ndani mwangu na kufanya hiki ambacho mnakifanya? Unataka nikufanye nini? Sasa subiri.
Wow.
Basi uliporudi.
Wow. Wow.
Habari ya masomo.
Asante.
Oh. Mnaendeleaje? Ete.
Kafunga. Unafanyaje sana?
Mbona michongo yako sasa hivi kila siku unanipilisha, kila siku unanipilisha. Kwa tunafanyaje sasa kucheka kutufungia sasa?
Nienda kesho kutwa.
Tunafanyaje? Eh?
Aliniambia kesho kutwa.
Sasa ndio nini kesho kutwa anakuambia narudi kesho kutwa nini sasa?
Sijui Mungu wangu.
Hmm? Kwa mna funguo za ziada huko. Angalia angalia tuondoke.
Sijui.
Eh? Ndio mambo gani haya? Ndio mambo gani haya? Unaelewa nini? Usinishike, usinishike. Wow, usinishike.
I said ndani mwangu sio sehemu ya kelele, sawa? Sio bao.
Ni dada. Kwanza ndio ndugu wangu.
Kafanya nini?
Si mwanao.
Kafanya nini?
Jana kila huyu.
Nilipoondoka kafanya nini?
Kila muda anamuuliza babake, babake.
Eti
Ndio.
Diana, ndio unafanya hivi? Kwa nini?
Nataka baba yangu. Bora tu mwambie baba yake yuko wapi.
Ishia hapo hapo. Baba yako unamfahamu? Eh? Usitaki kunivuruga. Sawa?
Eh, usiambiwe hata kama mwambie mtoto baba yake yuko wapi.
Kama hana baba wewe sio. Ishia hapo hapo na wewe. Nije nisikie. Siku ikiwadia baba yako utamfahamu. Kama haijawadia naomba ukae kwa kutulia.
Mama, nataka zawadi zangu.
Ah, zawadi utaipata. Ila masuala ya baba ishia hapo hapo. Huyu kwani vipi? Nilipotoka nilikuwa naumwa.
Sijui.
Basi nimekuacha naye. Wewe huwezi kujua anaumwa au haumwi.
Mimi sijui maana kwa ananiachaga mwenyewe nyumbani.
Anatoka usiku. Subiri haya. Aniletea wenda wazimu hapa. Eh? Kulikoni? Kulikoni?
Najisikia tu vibaya.
Kivipi ya?
Mimi tu naniuma.
Tumbo tu inauma. Masomo nahudhuria. Yaani wewe unataka kunichanganya, mdogo wangu unataka kunichanganya akili, si ndio?
Hamna.
Naenda umeenda kutapika huko na kuona. Hebu kwanza. Subiri ni.
Nimempea.
Yaani wewe mwanamke nakuchukia. Tena nakuchukia. Sasa cha kufanya, naomba utoke. Ondokeni. Ondoka. Ondoka nasema.
Ay, nimerudi. Liana, naomba kwa hebu toka kwanza, nataka nizungumze na mama yako mdogo.
Sawa.
Nenda kaketi huko. Umekiona hiki?
Nini?
Utakijua hapo hapo. Kaa kwa kutulia. Sasa shoga yangu, kaniletee mkojo wako nipime.
Sasa bora tu najisikia vibaya.
Tumbo namna gani? Nenda kalete mkojo wako nipime.
Sio tumbo.
Nini sasa? Nini? Basi inuka, nilichokwambia, hebu tii kwanza. Fanya haraka eti. Maisha yenyewe magumu haya. Najisikia vibaya vibaya kitu gani? Ah, hapa hapo.
Tunapima. Subiria kidogo majibu. Haikigunduliki kuna mimba mdogo wangu. Sasa sijui utakimbilia wapi. Maisha yenyewe tunayo ya kuungaunga. Majibu yanapatikana haya hapa. Unaweza ukaniambia mdogo wangu, hiyo mimba ya nani?
Na dada.
Sasa majibu unayaona wewe mwenyewe haya. Unaweza ukaniambia mtu mwenye hiyo mimba ni nani? Maisha magumu haya. Mbona unijibu? Eti sinazungumza naye, mbona unijibu? Unaweza ukanitajia mwenye huo ujauzito? Haujui? Ulikuwa unakutana na gogo na kisiki au? Haya, niambie mwenye mimba hiyo nani? Niweke kwanza. Nishughulike na wewe. Unaweza ukaniambia huyo mwenye ujauzito ni nani? Naongea na wewe. Eti. Kwa hiyo naongea na bubu hapo, si ndio? Naongea na wewe eti. Siona nachekesha hapa tena. Naongea na wewe. Mwalimu? Unaweza ukaniambia mwalimu nani? Mwalimu Mtiba. Mtiba huyu huyu mwalimu wa sekondari. Mama yangu mdogo wangu. Yaani tunajikuta tunashare bwana mmoja. Si babake Liana yule. Unashangaa nini?
Nashangaa sana Bakeliana.
Ndio babake Liana.
Bakeliana? Mama yangu. Sijajua lakini.
Mama yangu hivi mdogo wangu wewe
Dada nisamehe lakini sijajua. Sijajua lakini.
Da, kweli brother. Sema nini brother? Ndio hivyo yani. Ni mapambano, kikubwa kupambana. Unajua si ni vijana, changamoto ni nyingi kwenye maisha, unaona? Kwa hiyo ni moja tu ya changamoto za kawaida, wala hata isikupe shida brother. Kikubwa ni kupambana na kumuomba Mungu, unaona?
Sikia nikwambie kaka. Unajua sasa hivi bado sisi vijana
Ndio.
na leo na kesho kama hivi. Jana nilikuwa mwalimu, leo sasa hivi nafanya kazi nyingine. Katika maisha lazima tuzoee hizo situation.
Sahihi.
Unaelewa? Kwa acha wewe maisha Mungu atubariki na atupe maisha mazuri.
Sahihi kabisa. Sahihi
Hata hivyo tuachane tena hizo mada, maana umenikumbusha mbali mpaka na vumbi limeingia.
Da, pole sana.
Ulikuwa unaenda wapi?
Hapo kwa nataka nipige hapo kidogo, unajua mwanangu anakaa hapo chini.
Kuna blaza yako anakaa huko.
Yupo hapo chini hapo. Kwa hiyo kidogo nikasema ngoja nipite nione familia, si unajua maana kitambo kidogo.
Ngoja mimi nikusindikize, maana nimekaa tu hapa nawaza mambo, mwisho wa siku nashangaa unaenda unajinyonga tu. Bwana nikusindikize tu hapa.
Sahihi. Sasa umesikia kaka? Mimi nilikuwa nataka kabisa unisaidie wakati unaenda hivi. Unisaidie na namba yako hapa hivi kwa sababu mimi kuna michongo yangu hivi kidogo huwa napiga piga. Kwa hiyo ukitokea kidogo kwa ajili hata ya kupeana michongo hivyo kidogo tupeane riski. Unajua kaka.
Sasa wewe si nikwambia ondoka. Ha? Sikiliza wewe. Wewe sio mwanamke wa kukaa na mimi. Sijui umenielewa? Ondoka.
Hapana, hapana.
Ondoka nimekwambia.
Hapana, nisamehe.
Naomba ondoka. Oa, sikiliza usiniletee huruma. Nisikilize wewe. Naomba ondoka. Nyanyuka.
Ondoka. Ondoka. Jinga ni na usirudi tena. Ondoka.
Uncle, nisamehe. Nisamehe.
Ondoka.